Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, niko hapa kwa ajili ya kusoma wasifu wa Mama Desderia Mbilinyi, mama yangu. Mama Desderia Mbilinyi ni mtoto wa marehemu Mzee Pilipili Lungu ambaye alikuwa fundi ujenzi na marehemu bibi yetu Emerensiana Lungu ambaye alikuwa mkulima. Pia ni mke wa marehemu Osmond Cosmas Mbilinyi ambaye ni baba yetu sisi. Alizaliwa tarehe 25 Disemba 1956. Alikuwa na elimu ya equivalent ya msingi. Maisha yake sehemu kubwa alikuwa ni mkulima mdogo na pia alikuwa ni mjane toka 1992. Mama alikataa kuolewa tena baada ya mzee kufariki, akaamua kubaki na kanisa, na yeye alikuwa ni mwanachama wa Karismati parokia ya Rwanda jijini Mbeya. Ugonjwa na kifo. Mama alikuwa na tatizo la BP, lakini alizidiwa ghafla mwaka huu mwezi wa Februari, wiki moja baada ya mimi kufungwa gerezani, na mpaka mauti. Mama aliamini kwamba mimi nilifungwa kwa kuonewa, na kifungo kile kilimuumiza sana, kupelekea afya yake kuporomoka kwa kasi kiasi hichi. Baadaye presha ilipanda kuliko kawaida, ikasababisha tatizo la figo kufeli. Alianza kutibiwa hospitali ya rufaa Mbeya huo mwezi Februari, na baada ya hali kuendelea kuwa mbaya, mwezi Julai mwaka huu alipewa rufaa hadi hospitali ya taifa Muhimbili, ambako aliendelea na matibabu mpaka alipofariki siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 8. Madaktari wa Jakaya Kikwete taasisi ya moyo, madaktari wa kitengo cha figo hospitali ya taifa Muhimbili, wauguzi, manesi wote wa hospitali ya rufaa Mbeya mpaka hospitali ya taifa Muhimbili waliomhudumia mpaka kifo chake juzi. Nawashukuru majirani hapa Dar es Salaam, kule kwetu Salasala kwa ujumla wao, na pia tunawashukuru Dar es Salaam yote na maeneo mengine, mmetufariji mpaka leo tunapoenda nyumbani. Timotheo wa pili mstari wa Timotheo wa pili 4:7 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Mama yetu Desderia amepigana vita vizuri na mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Pumziko la milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Bwana alitoa na Bwana ametoa. Asanteni sana.